Uhaini linalomkabili. Sasa leo kifupi, kuna mazoezi yamefanyika mahakamani. Shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya uamuzi mdogo mara baada ya tarehe iliyopita Mheshimiwa Lissu kuwa amewasilisha mapingamizi ya awali na mapingamizi yake yalikuwa mawili. La kwanza ni kuhusiana na mamlaka ya mahakama hii kusikiliza shauri hili, pingamizi ambalo kimsingi liliamuliwa tayari, na tukahamia sasa kwenye pingamizi la pili ambalo lilikuwa linahusiana na uhalali wa hati ya mashtaka. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema hati ya mashtaka iliyokuwa imeanzisha shauri hili ilikuwa ni hati ambayo ina mapungufu kisheria, na wakati anatoa uwasilishaji wa hoja yake hiyo aliongeza pingamizi lingine la kusema kwamba maelezo ya mashahidi yalikuwa yako kinyume cha kisheria, kwamba zile witness statement ambazo zilikuwa zimetolewa ambazo ni za mashahidi wa jamhuri zilikuwa zimechukuliwa kwa kinyume na sheria, kwa maana ya kwamba kama mnakumbuka wale mashahidi ambao ni mapolisi alizungumza kwamba walikuwa wamejiandika maelezo wenyewe na wamejiapisha wenyewe.